Ambaye ni leader wetu wa majority.
Mũrĩega athoniwa atumia wa kĩama itũ, nĩ mũrokire, mko site? Hata sisi tumekuja site asubuhi na mapema. Rĩu rĩ, ira tũrarĩ mbunge kwarĩrĩria ũhoro ũyũ wa housing. Andũ arĩa a Azimio rĩ, maranjia gũtwĩra atĩ andũ maume site atĩ mathiĩ maandamano. Inyuĩ mũgũthiĩ maandamano? Mũgũthiĩ maandamano? Nĩ mwĩtĩkĩrĩte ithuothe tũrũgame thutha wa president na deputy wake? Na hau ithuĩ nĩho tũrĩ, tugĩte ithuothe gũkũ Mount Kenya twĩ thutha wa president witũ na deputy wake Rigathi wa Gachagua, nĩguo nigetha tutigĩrĩre hii miradi ambayo rais alituahidi yote imefanyika, si ndio? Na tutasimama wote na rais. I just want to confirm to you, Excellency, tulianza mjadala jana wa affordable housing na ifikapo Tuesday next week tutamaliza second reading, na vile nilipima hata wale wapinzani wetu wamekubali ya kuwa agenda ya housing inasaidia vijana wote wa Kenya, hata wale wa Siaya, wale wa Bondo, wote wamekubali housing itawasaidia wapate ajira. Tuendelee tusiendelee? Tukae kwa site, mwi site, tuikare site, mawĩra hau, kanyamu gacoke mũhuko. Mwathani amũrathime nĩ ũndũ wa mathaa.
Haya, wacha nimuite Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Nyeri oye! Andũ a Nyeri mũrĩega? President wetu, tunakushukuru sana kwa kutuletea hii mradi ya kupea vijana kazi, na tunawahakikishia hawa wadosi wetu, hawa wenyeji wa Nyeri ndio wadosi wetu na wote wa Kenya, that tutasupport hii bill ya housing kwa sababu inapea vijana kazi, na sio hapa tu kwa site peke yake, lakini pia the multiplier effect ya the housing project. Na ya mwisho, rais wetu, mimi kama chairman wa budget naona kazi ambayo unafanya ya kufufua uchumi wetu. Ukanyagie hapo vile unaangalia wakulima wetu wa kila aina, mpaka coffee, tea, milk, mpaka wale wa miwa. Ukiangalia wakulima, upee vijana kazi, uchumi wetu iko imara. Thengiũ mũno andũ a Nyĩrĩ na Ngai amũrathime.
Haya, niko na Kaguchia hapa, mbunge wetu wa Mukurweini. One minute, Mheshimiwa.
Asante sana Your Excellency, tunashukuru sana. Watu wa Nyeri hoye! Watu wa Nyeri hoye! Nashukuru sana Your Excellency. Siku ya leo tuna furaha tukiwa hapa.